Naibu wa Rais Dr. William Ruto amesema serikali yake itakomesha kile alichokitaja kuwa hali ya kuendelea kutengwa kimaendeleo kwa eneo la kaskazini mwa nchi iwapo atachaguliwa kuwa rais.
Ruto ambaye alikuwa katika kaunti ya Mandera alisema serikali yake itasambaza mipango ya maendeleo kote nchini.
Mgombeaji urais wa muungano wa Kenya Kwanza William Ruto amekuwa akizuru kaunti za Garissa na Wajir katika muda wa siku mbili zilizopita. Ingawa aliongoza kongamano la kiuchumi la Mandera siku ya Jumanne usiku, naibu rais alifanya kampeni leo katika sehemu mbalimbali za kaunti hiyo, ambapo aliahidi kukomesha kile alichodai kuwa hali ya kuendelea kutengwa kimaendeleo kwa eneo la kaskazini ya nchi.
Vile wale Wakenya wengine wanapatiwa ID na kitambulisho pamoja na passport, lazima watu wa Mandera na Wasomali wapatiwe kitambulisho na ID kama Wakenya wengine.
Naibu rais alisema serikali yake pia itazingatia sheria katika kukabiliana na wahalifu.
Na mambo ya kusemekana ati kuna Mkenya amepotea, hakuna Mkenya wa kupotea tena. Kama kuna mhalifu lazima apelekwe kotini.
Ruto pia amewahakikishia wafanyabiashara wa nguo za mitumba humu nchini kuwa watakuwa na mazingira safi ya biashara yao na kuahidi kushirikiana na wafanyabiashara hao kuhakikisha sekta ya utengenezaji nguo humu nchini inatia fora.
Serikali ya Kenya kupitia bottom up tutawaunganisha na TVET ili nyinyi ndio mtaendesha hiyo biashara, na tutawasaidia ili nyinyi ndio muwe investors wa clothing industry katika taifa letu la Kenya.
93% of the people of Kenya, they buy, they sell, they feed their children using the mitumba business.
Ruto alitumia fursa hiyo kupuuzilia mbali kura ya maoni ambayo matokeo yake yametolewa leo, ambayo inaashiria kuwa yeye ameshindwa na kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga, akisema hawezi kuyumbishwa.
Hawa watu tumewashinda na njia zote, tumewashinda na mpango, tumewashinda na sera, hawana chochote. Tutawashinda asubuhi na mapema tarehe 9 mwezi wa 8.
John Jacob Kuria, Darubini.